Show. Mi upenda raha ikifika time ya do. Alafu penda dunda, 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 alafu penda dunda, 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 alafu penda.
Rara magadhe iki kindu kulutuwasha badani tazia kwela kila kina makwela kisha dadi kwa bafu kabla niende dunda mamoshi ku rotation. Yeah, sivuta kama punda mamorio meditation kwa beers ni vacation warazi wabakishwe watishwe tupishe juluk niku kutoka juu hadi miguu dripping we dripping fuko leyo ziko lit tunasunda uko mabuda kibuda konyagi tuna uanga dina rati batenda fanya na vitendo nataka kuona tembo matambla na babra shideje pamineka na ronja anabra sherehe ndio imeanza anza kutesa general style in there we are better than them when we stepping on the place now they sing.
Mi upenda raha ikifika time ya do. Magaldem wako sagisho. Mi upenda raha ikifika time ya do. Alafu penda dunda, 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 alafu penda dunda, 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 alafu penda, alafu si unapenda nikikushika lo. Ona huyu si unapenda gado, nime close nimefunga lakini bado nakopa toka ndwani juni makali kwa meza, sema waiter waiter, mimi na feel niko maji, ongeza flavor leta hiyo pesa ya magadi, unapenda ikigwara itabidi moda madiabo na msuka sana leo anangepa yeki sana sana madawa zilimpanda kwa kitanda na fila ko sawa na kumbe meza na tema amechafua masankere anapita ni visanga kadogo kapanya na bado kaubishana sherehe imekosa wezi na bado na dhigidhana tanipata dandora Korogocho mindo mizana ti chocolate city play kumeja madogi na bado ndo magondi 21. Mi upenda raha ikifika time ya do. Magaldem wako sagisho. Mi upenda raha ikifika time ya do. Alafu penda dunda, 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 alafu penda dunda, dunda.
Alright, napenda Dunda. Karibu sana msanii anakwenda kwa GODDYLATTY. Naona hapo umemshirikisha rafiki yako anaitwa Slaga, sio?
Slaga Slaga msee mtaa.
Ah, fiti sana. Ni aje bro?
Na mimi niko poa.
Karibu sana kwetu hapa kunaitwa Kass TV Sambulan Show.
Nashukuru, shukran, shukran manze.
Fiti sana, fiti sana bro. Hebu tuambie kuhusiana na we kwanza mziki bro. Mbona uliamua tufanye biashara ya mziki bana? Mbona uliamua tufanye biashara ya mziki?
Okay, kitu ya kwanza ni passion, kitu ya kwanza ni passion kwanza, sikuweka biashara mbele kwanza.
Kabisa.
Yeah, niliweka passion kwanza. Na nilianza nikiwa na miaka 6 hivi. Mtu aliniinspire sana kwanza mziki ilikuwa ni Alikiba hapo hivi.
Ah, fiti sana.
Yeah.
Na mbona uimbi Bongo Flava bro? Zile maki manini eh?
As in, nili feel like okay, inawezekana bado, but ni venye pia mimi na feel kuimba na Kiswahili pia saa zingine na feel na niko weird sana, so na prefer nipige genge na maybe sometimes nikipiga love song labda nipige ya kizungu na cheki.
Aha. Kabisa.
Yeah.
Wewe unapenda tuseme style yako ya mziki saizi. Mtu anaweza define aje style yako ya mziki kwa mfano?
Okay, mimi sahii, okay, unaweza define napiga kapuka genge.
Kabisa.
Yeah, kitu si yeah, kapuka genge tona.
Sio gengeton imechange, kwa hivyo ni kapuka genge. Noma sana. Noma sana.
Yeah.
GODDYLATTY. Mimi ningependa kujua ni GODDYLATTY eh?
Yeah, GODDYLATTY.
GODDYLATTY. Jina linamaanisha nini kwanza?
GODDYLATTY, okay, actually Godi hiyo ni jina yangu ya kwanza, ya ni Godfrey.
Ah, sure. Aha.
So niliweka short form ikakuwa Godi. Hiyo Lati sana ndo nilipatiwa na arif fulani, alikuwa arif yangu though.
Kabisa.
Alidedi, alikuwa dingo, so alikuja akadedi ya.
Ah.
Yeye ndo alinipatia hiyo jina. So nikianza mziki nikasema in remembrance yake acha nijibandike hiyo jina kwa usanii, juu alikuwa amezoea kuniita ita mtaa kabla bado sijaanza hii mziki.
Aha. Aha.
Yeah.
Kabisa, kabisa. So, wewe una feel kitu gani inakuinspire sana kufanya muziki? Nini inakufanya unakuwa na hiyo passion vile umesema ya kufanya music?
Ya, nadai ni bambe wase mtaa.
Kabisa.
Yeah. Hiyo azi tufanye ati juu ya do, yani ni passion kwanza, unacheki.
Umesema wewe pesa hutaki kabisa.
Ya, una build ile kitu yako inakaa poa, sasa ndio uanze sasa kuimarket sasa, alafu do inakam baadaye, unacheki.
Aha.
Yeah, hivyo.
Kabisa. So far wewe uko na kama projects ngapi hivi ambazo tayari ushazifanya?
Okay, actually sasa hii tuseme nimepiga ngoma 11 album, nilipiga album.
Ala, ala.
So ya ngoma 10.
Kwa hivyo wewe sio wa kuchezea eh?
Yeah.
Aha.
Nilipiga ngoma 10 na nikapata bonus ya ngoma moja zikakuwa 11.
Aha.
Yeah, na niko under management hapo J Records.
Aha.
Yeah, na ndio tumedrop project mbili already ziko hapo hivi YouTube.
Sure.
Yeah, mtu akisearch tu J Records anaenda anazicheki hapo hivi.
Kabisa.
Yeah, zimedrop. Yeah.
Aha. So album umeshaiachia yote ikiwa ama bado album iko kwenye nini procedure, sijakuelewa hapo.
Hapana, album nimeshaachilia yote. Yeah, kuna zenye tumetuma Afrotunes Na kuna zenye tumetuma Boomplay, so zitakuwa zinakuwa approved earlier, so zitakuwa zina stream pia Boomplay.
Sure. Kabisa. Aha. Mhm. Mhm.
Yeah.
Wasanii gani ambao ungependa sana kuwaficha kwenye next projects zako, wasanii ambao labda ni mabazu wale mnaitaga mabazu, ambao ungependa sana kuwaficha katika projects zako ambazo zinakuja next?
Wa kwanza wenye napenda sana ni nini? Scar Mkadinali hapo hivi, Wakadinali sana sana most.
Kabisa. Mhm.
Alafu mtoto wa Eunice Swat, mtoto wa Eunice wa Ethic.
Kabisa.
Alafu na boy fulani wa mtaa Ngozi Mdas Mras, kitu kaa hiyo.
Mhm. Mhm. So hebu nikuulize swali, ukienda kufanya kazi na Scar Mkadinali, so utachoose kufanya hip hop ama utachoose afanye mziki style yako kapuka genge?
Yeah. Okay, tutapiga naye project mbili.
Mhm.
Ya kwanza nitataka tuanze na drill kwanza, unacheki.
Kabisa.
Alafu ya pili nikuje tupige kapuka jilona pia na flow poa na kapuka genge.
Noma sana.
Yeah.
Wow, international artist, msanii ambaye unamtazama sana?
Mimi nakwambia mimi ni fan wa wasanii wa majuu sana sana most.
Ehe. Msanii upi ambaye unamwangalia sana?
Swali. Swali ndio naweza taka ni work na yeye internationally. Swali yule, yeah.
Kabisa. Aha, anaitwa GODDYLATTY.
That.
Kwa boy ambaye anakuangalia bro, unajua sio rahisi sana, sio rahisi kuweza kuwa na dreams na upate watu wanakusimamia kama ulivyosema J Records, au sio? Nimesijakosea.
Yeah.
Watu wanakusimamia projects zako na nini. Kwa kijana ambaye uko pale nyumbani anakutazama sasa kwa runinga ama atakuwa anakuangalia baadaye tukiupload video kwenye YouTube. Hivi ungetaka alan kitu gani kutoka kwako kwa career yako ya muziki?
Okay, kitu ya kwanza, aeke passion, potential, courage, confidence, alafu akuwe msee wa kusikiza wasee.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, so ukiona hizo vitu like utajipata like kuna jamaa fulani labda wa mtaa atakuja afungue studa na akuje akwambie anakuweka ndani, anakusign in, just like me.
Mhm. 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 Mhm.
Jay alini approach akaniambia atafungua studa siku moja, so unajua tulimit na yeye kitu 2019.
Mhm. Mhm.
Yeah, akanieditia doba yangu nilikuwa nimerecord na simu, so akanieditia na nikaweka YouTube, na ili stream by the way ilipiga views 2 years ago, iko 7.5K views sahi.
Mhm. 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 Fiti sana.
Yeah.
Aha, that's definitely for sure kitu kizuri sana. So ngoma yako Dunda ilikuwa inazungumzia nini? Najua Dunda ni kupati mtu wangu. Sherehe, umesema tupige sherehe.
Yeah, nipige sherehe.
Corona imeisha.
Yeah, manzi.
So what was the inspiration behind kuandika muziki?
Inspiration behind Dunda ni nilikuwa nadai ya watu like corona imeisha hivi, so nilikuwa nataka ni kitu inachezeshwa hadi kwa bashi ya msee, yani yeah, ile watu wanaifeel, yani unacheki Dunda, yani unaifeel, yani ni kubanju tu, yani yeah.
Mhm, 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 mhm. Mhm. Kabisa. Aha.
Unaona like part of exercise manzi, unaona yeah, kaa hiyo.
Watu wajirushe. Aha. Mhm. GODDYLATTY bana, kama kuna kitu ungependa kuongea na mafans wako saizi, nimekupatia a whole minute.
Yeah.
Nataka uongee na wao sasa wewe kama GODDYLATTY sasa.
Yeah.
Take your time. Address the nation kama Prezo.
Yeah, woza woza ni GODDYLATTY 21 hapa hivi.
Mhm.
Utanipata social media zote at GODDYLATTY 21.
Kabisa.
TikTok niko GODDYLATTY 213.
Mhm.
Yeah, kitu kaa hiyo.
Mhm.
So mimi naweza dai tu like niko na role model.
Mhm.
So pia mimi naweza taka pia msee anadai kukua like msanii, unajua, okay, let me say kila mtu ni msanii, unacheki. So ni ile uoga tu ndo tunafaa tunapunguza, alafu tunakuwa na courage, tunakuwa na confidence, kitu kaa hiyo, then unapata una gain ile strength na stability ya kuweza kufanya kitu na kuperform mbele ya wasee. Yeah, so kitu most unafaa kulearn ni unafaa unakuwa na patience.
Mhm.
Yeah, kitu kaa hiyo, alafu courage, alafu unakuwa na confidence manze, usiogope kuface wasee, juu hizo ndio vitu zenye msanii anafaa kuwa nazo. So mi msee akidai kuni future kwa ngoma yake atanipata tu, utaenda J Records hapo hivi, uta comment hapo comment section, unatuma namba yako, alafu tunakuhola WhatsApp hapo hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, unanifeature any artist mwenye ana feel like anaweza ni feature.
Kabisa.
Yeah, anani hata DM tu hapo hivi J Records, yeah, hapo YouTube.
Mhm.
So hiyo ndio the shortest way tunaweza kupata haraka.
Mhm.
Yeah, una comment unasema anaweza dai kuwork na wewe, then tuta pin namba yako, alafu tutakutext tupange tuone iko aje.
Mhm. Kabisa sana.
Pia kuna offer, yeah, like J Records sasa tuna do offer, the cheapest offer ever.
Aha. Mhm. Mhm.
Sijaiona studio ingine ikidu like recording session 3K ukiona beat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, ukiona beat, okay, tukitengeneza beat kwa studio ni 3K, but ukikam na beat yako tunakufanyia 1500, unacheki.
Aha. Sure. Aha.
Yeah, so nadai wasanii kama wengi most, yeah, upcoming manzi, changamkeni manzi mu Hii ofa isiwaache hivyo.
Aha. Mhm. Kabisa. Aya, sawa, noma sana. Unaona sasa umeaddress leo Nation kama Prezo, eh?
Manzi.
2 minutes sio mchezo.
Bana.
Sawa bana, social media nitakurudia social media handles zako, alafu tuingie back to music Dundao tuperformie tena tukimalizaga kabisa, au sio?
Yeah. Saa ina mambo.
Ama kuna wasi unataka kugotea?
Ah, zi.
Sawa. Sawa sawa, social media, patie social media alafu tumalize.
Okay. Social media, okay, IG unanipata GODDYLATTY21.
Aha. Kabisa.
Facebook nao ukienda kusearch unapata mapaparazi ni wengi sana. So kuna wasi wengi wamefungua FB account wanajiita GODDYLATTY21, GODDYLATTY, GODDYLATTY.
Aha, aha.
So hapo nakwambia tu uende una search page utapata musician band GODDYLATTY21 hapo hivi. Yeah, alafu kwa TikTok GODDYLATTY213. Yeah. YouTube enda J Records, hapo ndo unapata projects zangu ziko most.
Safi.
Yeah.
Safi kabisa. Tuperform bana.
Yeah.
Yo dogo slim da. Yeah, General. J Record.
Mi upenda raha ikifika time ya do. Magaldem wako sagisho. Mi upenda raha ikifika time ya do. Alafu penda dunda, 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 alafu penda dunda, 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 alafu penda.
Raramagadhe hiki kindukulu tuwashe badani tazia kwela kila kina makwela kisha dadi kwa bafu kabla niende dunda mamoshu kurotation. Yeah, sivuta kama punda mamorio meditation kwa busy vacation warazi wa vacation watishwe tupishe julupiku kutoka juu hadi miguu dripping we dripping tuko layer ziko lit tunasunda uko mabuda kibuda konyagi tuna uanga dina rati batenda fanya na vitendo nataka kuona tembo matambla na babra shikeje pamineka na ronja anabra sherehe ndio imeanza anza kutesa General style in there we are better than them when we step in the place now you see.
Wanahemaga, akipita wanahemaga, wanahemaga, anafanya wanahemaga, anavyobiringisha, anafanya wanachanganyika, anavyobiringisha, anafanya wanachanganyika, wanahemaga, akipita wanahemaga,